Ya bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, hapa kuna video hizi Diamond Platnumz, Zuchu pamoja na huyu rafiki yake Priscilla siku ya jana kwenye jambo la Jux na Priscilla. Kiukweli huyu jamaa anaitwa Ino anaitwa Eni Olowu. Ya anaitwa Eni Olowu. Jamaa alipania sana isee. Kiukweli watu by the way wengi wanamsifia na kusema kwamba Priscilla ana rafiki ambaye anampenda kwa dhati. Jamaa ukiangalia alivyofurahi kweli kweli rafiki yake kuolewa, basi unaweza kuona furaha yake inatoka moyoni sana.
Mwanangongo, mwanangongo, kulima kaomba mvua, ngumbi kaomba jua, mama simama eh. Kulima kaomba mvua, ngumbi kaomba jua, mama simama eh. Simama eh. Eti mama simama eh. Mama simama eh. Mama simama eh. Eti mama simama eh. Eti mkulima.
Huyu akasema pia kwamba Abego Diamond akiwaga public hapendi watu wamshike Zuchu kabisa. Anasema kwamba by the way kama nilivyokuambia kwamba nimesafiri sehemu niliyopo kidogo kuna kamvua mvua na nini. So huyu hapa anasema kwamba Abego Mondi akiwa public hapendi watu wamshike Zuchu kabisa. Mnaopenda kwamba mnaoendaga huko vipi Zuchu akienda washroom? Anasema I think mabodyguard wanaenda naye kwa niaba. Yaani kiukweli anampenda sana. Basi Mondi tuungane jamani, tumuweke kwenye dua. Huyu akaja akasema pia kwamba anamlinda sana yani. Huyu akasema kwamba unanifurahisha kweli na komenti zako wewe. Kwa sababu kwamba wewe umesema njoo uchukue soda yako, alafu utasikia eti oh Zuchu analazimisha penzi. Kwa sababu kwamba yani nimegundua hicho kitu aisee kwa kweli. Kwa sababu kwamba tatizo hilo neno alianzishaga Mange Kimambi, basi wabongo akaondoka nalo. But kiukweli Mondi anampenda sana huyu dada. Yakasa kwamba sana tu. Kwa sababu kwamba we naye mbona unamtetea hata pasipofaa? Binti kilazimishi au ndio ukiwa shabiki macho huwa hayaoni nini? Kwa sababu kwamba Rafa anampenda kumkumbatia. Anasema kwamba anahakikisha hapati fursa hata ya kugusana na mwanaume mwingine. Akasema kwamba Tanzania, anasema kwamba Tanzania kiukweli watu wana wivu sana, watu wanapenda umbea, watu wana roho za chuki. Anasema Zuchu hata afosi mapenzi kwa Diamond, bali unaona tu jamaa jinsi gani ambavyo anampenda. Anasema kwamba lakini shida kwa nini Zuchu analazimisha ndoa? Anasema wakati Diamond na Zuchu wanapendana wote. Huyu akasema pia kwamba harusi ni ya Jux, wana trend Diamond na Zuchu. Huyu akasema pia kwamba mimi ningewafukuza walai. Kwa sababu kwamba kabisa yani walipendeza sana. Huyu akasema pia kwamba kukushikashika raha kuoa. Anasema kwamba tunataka Diamond umuoe Zuchu. Kwa sababu kwamba ndoa ni riziki kutoka kwa Mungu, usisahau hilo. Anasema zama hizo maisha yanaanza na uhawala. Zama hizo maisha yanaanza na uhawala. Zama za wazazi wetu ndoa ndo inaanza. Anasema usiwaangalie hao, angalia wengi uwajuao. Anasema kwamba hawakuolewa na waliozaa nao, hata mie mmoja wapo na wengine wengi wameolewa wakaachika. Kwamba na wengine wameolewa wakaachika. Huyu akaja akasema kwamba yes yo but Diamond Platnumz kwamba but watu wanaomchukia Diamond Platnumz wameandika Diamond haters. Anasema kwamba hawaoni kizuri chochote kutoka kwa Diamond. Anasema wanachokiona wao ni chuki tu. Anasema hawafurahii jinsi ambavyo jamaa na Zuchu wanaishi. Anasema kwamba Mungu akibariki watoana. Yakasema kwamba kwani ndoa ishapita jamani? Maana mimi ni mgeni huku. Yakasema kwamba kama nimegundua Eni anamfurahia sana sana Zuchu. Anasema nyie fuatilieni video za leo. Aiseda Zuchu huyu ikiwezekana awepo kwenye ndoa, kwenye video ya Makonzi. Anasema tucheke mpaka tuelewe show.
Akasema kwamba walai kabisa Eni he is the vibe. Akasema kwamba ni kweli kabisa, mchukue kwa video ya Makonzi anafaa. Kwa sababu kwamba da Zuchu, kwani huyo Mnigeria amepatwa na nini? Anasema sio kwa raha hizo. Kwa sababu kwamba Priscilla ni rafiki yake sana tu, hadi watu walijuaga labda ni wapenzi. Yakasa kwamba BFF yake kaolewa, kwa hivyo jamaa na vibe kama lote. Yakasa pia kwamba saa 10 nilale sasa. Hongera sana Juma Jux na Priscilla, nimeenjoy sana kuwafuatilia, anasema mitandaoni leo. Yakasa kwamba ikawe heri. Yakasa kwamba haya lala sasa, ungoje siku ya Diamond na Zuchu maana leo umechoka. Yakasa kwamba Diamond anampenda sana Zuchu na nalinda imaa yake. Sasa kwamba sema Zuhura bwana sijapenda, umewaka sana kuliko hata wenye shughuli. Yakasa kwamba akipendeza kwa nini hakupendeza kwa nini? Eti akipendeza kwa nini, asipopendeza kwa nini? Okay. Huyu akasema pia kwamba haya waliosema hashikwi wala hasogelewi kiko wapi? Huyu akaja akasema kimya kama hawako online. Kwa sababu kwamba mrembo wetu kweli aliamua, anasema kwamba 3 different dress code in one day. Huyu akasema pia kwamba muone sasa muoane sasa mtupumzishe jamani. Kwa sababu kwamba huyu Eni mmempa gongo nini leo? Huyu akasema kwamba Zuchu wangu leo kabaruza haswa. Kwa sababu kwamba Juma Lokole karoge tena huku mambo ni moto, sijui utaweka wapi msura wako. Huyu akaja akasema kwamba don't run. Huyu akasema kwamba naona kapigwa biti kumchamba Zuchu. Sasa hivi jamaa kakaa kimya. Kwa sababu kwamba Diamond ana wivu sana, anaona Zuhura atapata Mnaija. Akasema kwamba Diamond na Zuchu waacheni tu jamani, hawa watu ni wanapendana sana. Huyu akaja akasema pia kwamba Mondi haachii jiko lake. Akasema kwamba yani mpaka raha da Zuchu umependezana mno. Huyu akasema kwamba the best people. Wabongo hatujawahi mwacha mtu salama. Kwa sababu kwamba Mondi na Zuchu oaneni basi. Kwa sababu kwamba huyu Eni kama Mzaramo yani. Haya.